Decided he would finally confess his feelings. Not dramatically, not clumsily. Just a simple, calm moment under the evening sky. But Bali arrived carrying a giant fruit that was clearly too heavy for him and dropped it right on his own paw. Ali rushed over, and Michal Šafařík muttered, "Romance speedrun, injury edition." Bali akasema kwa maumivu kidogo, "Nimekuja na zawadi, lakini imenipiga kwanza." Tira akacheka. Amani akasema,
Hii ndiyo roho ya upendo, kujiumiza bila sababu.
Ali akamshika Bali kwa upole, akisema, "Ningependa zawadi yoyote
bila majeraha. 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 Bila majeraha.
They sat together on a fallen log, Bali trying to look composed, even though his paw was still throbbing. Ali gently nudged him, and Bali nearly fell off the log. Saved only because Ali grabbed him by the scruff. Michal Šafařík shook his head. "This is the most dramatic love story since soap operas." Walitembea kando ya mto, Ali akijaribu kuwa mtulivu, Bali akijaribu kutokuwa hatari kwa mazingira. Lakini alipoinama kunywa maji, uso wake ukagonga tawi lililokuwa chini. Tira akasema, "Hii ni komedi ya kimapenzi."
Amani akajibu, na bado ni tamu. Yale majeraha, yale majeraha.
Ali couldn't help laughing, but he lifted Bali's chin gently and said, "You're a walking disaster, but you're my walking disaster." Bali blushed so hard, his ears turned the color of sunset. Usiku ulipoingia, upepo ukawa laini kama wimbo wa mapenzi.
Bali akasema,
"Kwa yote haya bado uko hapa."
Ali akamjibu, niko hapa kwa sababu ya yote haya.
Na Michal Šafařík akasema,
Hii ndiyo romansi yenye akili, ajali,
lakini na maana. Bila majeraha, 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 bila majeraha.
They curled up under the stars, finally still, finally safe, finally not breaking anything. Ali wrapped his tail around Bali, and Bali leaned in without falling. A miracle.